Sana karibu karibu. Unatuona tulivyo warembo eh? Sisi tumependezeshwa na Maznat, sisi wenyewe wazuri, lakini Maznat wanaongeza urembo wetu kuonekana warembo zaidi. Wanapatikana pale Mikocheni kila Jumatatu mpaka Ijumaa, sisi tunapendeza namna hii. Lakini wana Maznat College ambayo inapatikana Mwenge mpakani. Pale wanatoa mafunzo mbalimbali yanayohusu urembo kama vile kutengeneza kucha, kusuka nywele na mengine mengi ambayo yanahusu urembo. Sasa kama unataka kujifunza ili uwe na cha kwako, maana siku hizi ujuzi uwe nao mwenyewe, nakupa namba zao 0712 000 666 au 07 444, oh no, 0752 444 70. Jamani, nene zimenogewa jamani. Tupo katika soga ya pili. Soga ya pili inasema hivi. Inasema hivi. Nini maana ya best friend aka BFF?
Mimi jamani, hiyo definition inanikuwaga inanitia sana wazimia, hata sielewagi maana ya best friend. Kwa sababu inaweza ikawa rafiki bora mwana, lakini kuna mtu mwingine the fact of wewe unaweza ukawa unamchukulia ni best friend au mnakuwa karibu as best friends, lakini hayuko hivyo.
Sio rafiki bora. Snitch.
Yani mimi jamani, yani in real tu kuna kipindi niliwahi kujisemea tu mwenyewe kwamba I don't think even I have a best friend. Everybody is my friend. Lakini sijawahi kupata hivi. Unajua best friend ni yule mtu ambaye anaweza kuwa kama ndugu. Yani anaweza akawa ni everything. Best friend is someone who is always there with you. Kuna watu wengine wanasemaga ukiona labda amefunga harusi na mtu, na mimi ndoa na mtu, utasikia anasema I married my best friend. Unakuta yani ni mtu ambaye chako chake, chake chako, kufa kufaana. You know? Yani whenever you need that person, she or he is there. Na best friend anaweza akawa mtu yoyote, anaweza akawa wa kike, I mean anaweza akawa jinsia yoyote, wa kike au wa kiume. Muda wowote ambao you are needy, unamhitaji, she or he is there. Wewe yani ni mtu ambaye ndo msaada wako wa kwanza. Out of wazazi wako na familia yako, yeye ni kama familia yako ya ziada. Mimi kwangu best friend ni mtu ambaye mpaka sasa hivi kiukweli wengi sana nawaita BFF. BFF, BFF, BFF.
BFF ndio best friend,
BFF
Si ndio hiyo best friend, best friend.
ndio best.
Lakini ni BFF ya hapa. Moyoni sio kweli.
Ehe.
ya kujuana barabarani.
Moyoni kiukweli sio kweli.
BFF ni best friend forever.
Yes, ndio hiyo nakwambia ni wengi sana tunaitana BFF, lakini in
You are forever sasa.
Eh, ndo best friend forever ndo BFF.
reality. Nakumbuka niliwahi kuwa na best friend huyu. Tulikuwa wote kutokea tuko wadogo mpaka tunakuwa wakubwa, lakini sasa hivi we are no longer together. Kuna vitu vilitokea hapo, mambo mengi yalitokea.
Amkuwa best friend.
Yaani sijui nikwambie tulikuwa best friends kiasi gani.
Ah, ngoja. Kwa hiyo Boke, kama vile kimfano mimi nilikuwa na rafiki yangu alafu ukaishia katikati, also best friend.
No, listen, watu sasa hivi of course kwa sababu tupo hapa maisha ya siku hizi, kwa hiyo tunaitana BFF, BFF, my best friend, my best friend, my best friend. Tunachukulia hii term BFF very lightly. Yaani tunaichukulia kiwepesi sana. Ukimuita mtu ni best friend wako ni kwamba, na nitaongea kwa Kiingereza tena, yani you will go through the fire na mtarudi, yani through hell or high water, huyo ni best friend. So umekutana na kimtu siku mbili, wiki moja,
BFF.
My best friend.
kashakuwa best friend. Umeelewa? Umekutana leo una best friend huyu, kesho una best friend yule, leo una best friend huyu. Hao ni marafiki tu, tena ni marafiki. Yani unajua mimi I take the term friendship very seriously. Yani watu wananifahamu na nasema hapa kila siku kwamba mimi mpaka nikukuita wewe ni rafiki yangu, maanake kwamba yani nimejiridhisha vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana mpaka nimekuita rafiki. Sasa nikuite wewe best friend wangu, umeelewa? Silitumii hilo neno kirahisi sana, yaani mdomoni, kama ambavyo sisemi kirahisi sana nampenda mtu, au labda nilikuwa kwenye mahusiano kumwambia mtu I love you, sisemi mapema sana kwa sababu naichukulia kwa uzito. Kwa hiyo tusichukulie neno BFF kiwepesi hivyo, kwa sababu leo BFF mmegombana, kesho sio BFF, kesho kutwa una BFF mwingine, kesho kutwa tena una BFF mwingine.
Yeah. Kakusengenya kwa huyu.
Best friends forever, it's not a joke. Sawa, it's not.
Mi best friend atakuwa mama yangu na baba yangu.
Kwa kweli mama, kama ndio hivyo.
Mama Asha pale, Mama J, Mzee Osman Sukuru. Dada zangu hao ndio kama best friend forever. Lakini mtu tu kama tulisema wote, tukacheza wote, alafu mwisho wa siku ndo unimuite best friend forever.
Sio kweli. Kwa sababu huyo huyo ambaye anamuita best friend, ukikaa naye best friend, lakini ukimpa kisogo tu
Adui yako.
Haya, ni sisi kuna mambo mengi sana ise.
Na
anakujishaua sasa
Ah.
mwingine anaweza akawa best
hivi.
Yes.
friend na akawa hivyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku wanakutafuna, wanakudadazua, akija huyo akika huko akikutana kikundi wale watatu, basi watakuzungumzia pale kwa ubaya.
Akawa na
Atatoka mwingine snitch mwenzao anakuja kukuletea ubuyu. Ai, una habari mwenzako fulani na fulani amekaa kukuzungumzia. Ya kwake yeye alikuwa anayazungumza hayasemi, wakati alikuwa miongoni mwao katika kuongeza chumvi na ndimu na ugali
Hayasemi. Jamani. Hayasemi. Yes.
Na kuja
ukakolea samaki, mambo
Alafu mwanne,
kujisafisha.
yakaenda sambamba.
samahani hapo hapo, mtu ambaye anakuja kukuambia taarifa kwamba pale walikuwa wanakusema, sawa? Yaani wewe wale watu walikuwa vipi comfortable kunisema mimi mbele yako?
Alafu
Wakati wanajua wewe ni mtu wangu
Umeelewa?
na wewe ukawa una enjoy.
wa karibu.
Na wewe ukawa umekaa kimya wananisema. Mimi huwezi kumsema rafiki yangu, nakwambia kabisa. Mimi umekaa na mimi unamsema rafiki yangu, wallahi utanijua. Yaani nitakwambia kabisa, no, hapana. Huwezi kumsema rafiki yangu, hayuko hivyo unavyosema. Yuko moja mbili. Wewe ni rafiki yangu afu nimekaa na watu wanakusema.
Ni wewe sasa ndo na moyo huo.
Yo, hao watu nitagombana nao
Na wewe ni miongoni mwao.
Ina maana na wewe ulikuwa unanisema.
hata kama tulikuwa tuna enjoy, hata kama tulikuwa tuna enjoy tunacheka nao watu, the minute waanze kumsema mimi rafiki yangu, nitaambia jamani, kama mnataka tuendelee tubadilishe conversation. Tuongelee vitu vingine, lakini sio tunaweza kumsema mtu yule ni rafiki yangu, mimi siwezi kukaa hapa na enjoy, lakini wewe umekaa umesikiliza
Mnakaa mnamzungumzia mtu.
Alafu unakuja
Kwamba unaona unayapenda.
wananisema, alafu ukayabeba ukaja ukaniambia basi wale walikuwa wanakusema sijui nini.
kuniambia
Wewe mwenyewe umekaa hapa, hata kama ulikuwa unasema
nimewasikia, ulikuwa uchangii. Umechangia?
umechangia, umeparticipate.
Eh.
Ndio.
Basi hapo nakunogesha. Mimi nikawasikiliza nikasema hapa nikitoka tu shoga yangu nakuletea wale sio watu.
Haisaidii, haisaidii.
Umeona?
Defend me there, defend me there.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unacheka unagonga hapo unasema nikitoka hapa naenda kumwambia, nikitoka hapa naenda kumwambia.
Na ananogesha.
Wewe sio rafiki yangu, you were supposed kunidefend.
Kumbe wewe ndo mnafiki, ndo muuaji.
Una
Rafiki yako anatakiwa kudefend wakati wewe haupo.
Yes, yes, yes.
Umeelewa? Sio wakati uko pale, wakati wewe haupo.
That's the point, eh.
Wewe mimi mseme rafiki yangu mbele yangu utaniona. Yaani mimi what?
Unaona Boke alivyosema, we go through fire, we go through water and come back. That means muda mimi sipo, wewe uko tayari kununua huo ugomvi na kusema ah, kwa nini umseme? Sawa, ndo tabia yake. Kwa nini umseme? Kwa nini hujamfuata ukamwambia?
Lakini mtu unamchukulia ze rafiki wa daima, wa muda mrefu, lakini mwisho wa siku afu yeye ndo huyo anakuzunguka anaanza kukutangazia ubaya kwa watu,
Na hapo ananogesha, yani mimi yule Boke, yule Boke. Basi ndio huyo mnaosema best friend sijui
Sio
anakwambia
BFF sijui.
best friend huyo mai.
Ana hata kama ni wa muda mrefu nani Boke, akikaa saluni ndio yeye anakusema yani mimi mwenyewe basi tu nimemjua mimi toka tuko darasa la 7 yule.
unamwamini huyu, utamwambia.
Alafu
Yani alivyo. Yeye yani yeye ndo anakupamba yale mabaya na kuweka kwenye kichwa chako mama, kichwa chako kinaonekana kikubwa wakati kidogo.
Mimi
sasa hivi watu wanapokuwa wanasema watu, yani hawakwambii ile kwamba walikuwa wanakusema, utasikia, lakini yani hao wamekusema sana, ukimwambia ni kina nani? Hey, utasikia siwezi kuwataja.
Basi wataji.
Yani ni watu ambao mimi hata siwajui vizuri. Kama watatu watatu ni wanini nimesikia sana maneno ya kisamba, ujue yani yeye ndo msambazaji mkuu.
wengine anakuja kukuambia kabisa yule pale anakusema.
Hey.
Sasa wewe, mimi kama ananisema kwako wewe, how is this person comfortable kunisema mimi kwako?
Hey.
Kwa sababu wewe unamuentertain.
Kabisa unamsupport kila anachoongea.
Yaani unamuentertain. Mimi juzi kuna mtu kaja kuniambia mimi stories, eti ananiambia rafiki yangu, rafiki yako mchawi. Mimi nikamwambiaje? Wewe kwa nini unasema mchawi? Ananiambia oh, sijui anafanya moja. Mimi nikamwambia wewe sikiza kwambie, yule ndo anafanya hivi. Yaani kwanza hajawahi, hajui cha mganga, hajawahi kufika kwa mganga, hana hata hayo mambo. Yaani yeye tabia yake iko hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, kumbe ndio yuko yuko hivyo. Sio kwamba eti ni mchawi nyinyi kwa sababu mmemwona anafanya hivi.
Lakini ungekuwa snitch na yeye ungesema mwenzangu na jinsi nilimsindikiza.
Mnamfikiria mchawi. Au unaanza kusema niambie mchawi? Mwenzangu. Nikamwambia hapana. Yaani hivyo nyinyi mnavyofikiria sio. Kwa sababu mmemwona anafanya kitu, hapana, huyu anakuaga hivi na hivi na hivi, lakini hajui hata mganga huyu mtu.
Best friend unaweza
Ah, sasa hivi urafiki.
Hata.
ukawa umekaa naye shoga yako, nasema huyu ndio shoga yangu na nampa siri zangu mbili tatu. Basi unamwambia mwenzangu, basi mwenzako sasa hivi, mwenzako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe mwenzako ndio anayatengeneza tena pale, anayapika. Akitoka pale mkiachana tu, bibi aenda kuyamwaga.
Jamani best friend mabaya.
Alafu akirudi kwako anakwambia nimesikia ameenda kusemwa.
Unajiuliza mimi huyu mtu hili jambo nimwambia mtu mmoja tu, limefikaje? Ndio unapojua kwamba huyu kumbe huyu sio mtu.
Yaani mimi sasa hivi hata sielewi urafiki umeendaga wapi kiukweli, yani urafiki wa sasa hivi
Umenielewa? Kwa mimi wote marafiki zangu wa kawaida tu, sina marafiki best friend forever, sinaga.
Okay jamani. Usipanic Boke.
Una Kwa kweli.
Urafiki tu wa kawaida. Yaani rafiki yangu, hata uwe rafiki wa miaka 20.
Boke na nani huyu ana nyamaza, ana maswaiba huyu. Wewe hebu nyamaza, acha unafiki.
Maswaiba tu, sio
Mwanne kweli ana
Ana
maswaiba.
best friend.
marafiki.
Ana marafiki tu wale wa kujuana juana, wale ana wengi
wengi.
Lakini kusema
sana.
Ngoja nikupumzishe.
best friend forever sina.
Ah, okay jamani.
Nitakuwa na rafiki nimecheza naye, nimekula naye mpaka akasema, lakini sio forever.
Hebu mpumzishe bidada mwanne kapani.
Acha nikupumzishe. Hii ndio dada, yani raha zote unazipata hapa dada, maana sisi waga tuko fire siku zote. Na hii ilikuwa ni soga ya pili ambayo inauliza nini maana ya best friend. Tunaenda mapumziko, lakini usisahau kutuma komenti zako kwenye page yetu ya Instagram Dadaz TV. Tunarudi. TV.